Naam, mpenzi mtazamaji wa Pendo TV, karibu sana katika kipindi cha siku ya leo ambacho huwa nakuletea kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 za asubuhi, na natumai Mungu ameweza kukulinda na kukujalia tumekutana siku ya leo. Wacha sifa na utukufu tuweze kumrudishia. Kabla hatujaendelea sana, ni mie msimulizi wako na mtayarishi wa kipindi hiki Shadrack Buna Maguli. Karibu sana na tuendelee na tuweze kupata wimbo wa kufungua kipindi cha siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana. Asante. Tupate wimbo. Nani atakayetuongoza kwa wimbo? Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. My name is Grace Makungu from Jemange PAG Church under Pastor Emily Shirao. Simameni na tuimbe. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema mwana wa Mungu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Makofi kwake. Asante, tukae.
Baada ya wimbo huo, mwenzangu, tuweze kupata vifungu vya Biblia, yani memory verses, kutoka kwa wana Sunday School hawa wa Jemange PAG Sunday School.
Tupate memory verses. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Shantela Afani, niko na memory. John chapter 11 verse 35. It says Jesus wept.
Makofi kwake. Asante. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Jaden Majalo, niko na memory verse. 1 verse 1, it says, in the beginning God created heaven and earth.
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Happiness Mjinga. Niko na memory verse. John chapter 3 verse 16. It says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life.
Makofi kwake. Asante. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Lavin Mbone, niko na memory verse. Matthew chapter 21 verse 22. It says, and whatever you ask in prayer, you will receive if you have faith.
Makofi kwake. Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Loria Tuabe. Niko na memory verse.
Philippians chapter 4 verse 4. It says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Jaden Nangas. Niko na memory verse. Proverbs chapter 4 verse 13, it says, "Always remember what you have learned. Your education is your life beautiful."
Makofi kwake. Asante. Aha. Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Asifiwe tena. Amen, amen, amen. My name is Grace Makungu. I have a memory verse. Ephesians chapter 1 verse 6, it says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother. This is the first command that have promise."
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Ivan Sami, niko na memory verse. Genesis chapter 12 verse 3, it says, "I will bless those who bless you, but I will curse those who curse you, and through you I will bless all the nations."
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina Raizo na Nzuri, niko na memory verse. Psalm chapter 125, it says, Who trust in the Lord are like Mountain Zion.
Makofi kwake. Asante.
Praise God.
Amen.
Praise God once again.
Amen. Amen. Amen.
I have a memory verse from the book of John 1 verse 1, and it says, "In the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." Amen.
Amen.
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Stacy Asigi na niko na memory verse. Mark chapter 10 verse 27, it says, "With God all things are possible."
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Lizan Mbone, niko na memory verse kutoka kwa kitabu cha John chapter 3 verse 16. It says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, and whoever believes in him shall not perish but have everlasting life."
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Asifiwe tena. Amen, amen, amen. Niko na memory verse. Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. It says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for this is the first commandment with a promise, so that it may go well with you, and that you may enjoy long life on earth."
Makofi kwake. Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Dolphin Muonje, niko na memory verse. Genesis chapter 12 verse 3 says, "I will bless those who bless you, but I will curse those who curse you. And through you I will bless all the nations."
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Pensila Kavwaniri, niko na memory verse. Matthew chapter 21 verse 22, it says, "And whatever you ask in prayer, you will receive it your faith."
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Quinta Ruvando, niko na memory verse. Proverbs chapter 16 verse 3, it says, "Commit your action to the Lord and your plans will succeed."
Makofi kwake. Asante. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Esbon Msangi na niko na memory verse from the book of Matthew chapter 2 verse 7 to 12. It says, "So Herod called the visitors from the east to a secret meeting and found out from them the exact time the star that had appeared. Then he sent them to Bethlehem with these instructions: 'Go and make a careful search for the child, and when you find him, let me know so that I too may go and worship him.'"
Makofi kwake. Asante. Aha.
Praise God.
Amen, amen, amen.
Praise God once more.
Amen, amen, amen.
My name is Vivian Kahai, and I have a memory verse. It comes from the book of Psalms chapter 150 verse 6. It says, "Let everything that has breath praise the Lord."
Makofi kwake. Asante. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
My name is Susan Kagea and I have a memory verse from the book of Psalms chapter 34 verse 1 to 22. It says, "I will exalt the Lord at all times. His praises will always be on my lips. I will glory in the Lord. Let afflicted be and rejoice. Glorify the Lord with me. Let exalt his name together. I saw the Lord and he answered me. He delivered me from all my fears. Those who look to him are radiant. Their faces are never covered with shame. This poor man called, and the Lord heard him. He saved him from all his trouble. The angel of the Lord encamps around those who fear him and deliver them. Taste and see that the Lord is good. Blessed those who take refuge in him. Fear the Lord, you his all children. For those who fear him lack no good thing. Come, my children, listen to me. I will teach you the fear of the Lord. Whoever of you life life and desire to see many good days, keep your tongue from evil and do good. Seek peace and pursue it. The eyes of the Lord are against those who The eyes of the Lord is against the brokenhearted, but those who seek the Lord lack no good thing.
Makofi kwake. Asante. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Ivan Saleh. Niko na memory verse. Matthew chapter 3 verse 1 to 10. It says, "In those days came John the Baptist preaching in the desert of Judah, and saying, 'Repent, for the kingdom of heaven is near.' This was soon spoken through the prophet Isaiah, a voice of one calling from the desert, and saying, 'Make straight way for the Lord, make straight path for him.' John's cloth was made out of camel's hair, his food was locust and honey. People from Jerusalem and all Judea went to him, confessing their sin and be baptized. But when he saw many Pharisees and Sadducees coming when he was baptizing, he said, 'You brood of vipers, who warned you to flee from the coming wrath, producing fruits in which keeping with the repentance. And you cannot say to yourself that Abraham is your father. God can raise this stone, and through this stone Abraham's children will come to see Abraham. Fruits that do not bear good fruits will be cut down and thrown into the fire."
Makofi kwake. Makofi. Asante. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Lennox Singia. I have a memory verse from the book of Philippians chapter 4 verse 4. Say, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Asifiwe tena. Amen, amen, amen. Kwa majina naitwa Precious Muonja. Kuna memory verse from Matthew chapter 5 verse 7. It say, "Mercy are those who are merciful to others. God will be merciful to them."
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen,
Kwa majina naitwa Stacy Asigi, niko na memory verse. Genesis chapter 1 verse 27, it says, "So God creates human beings, making them to be like himself. He created male and female."
Makofi. Makofi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Lizan Mbone, niko na memory verse kutoka kwa kitabu cha Acts chapter 44, chapter 10 verse 44 to 48, which says, "While Peter was still speaking, the Holy Spirit came upon all who heard him. The circumcised believers who had came with Peter were surprised by the power of the gift of the Holy Spirit, which was poured even on the circumcised believers. For they heard them speaking in tongues and praising God. And then Peter asked, 'Can anyone stop these people from being baptized? They have received the power of the Holy Spirit just as we have.' So he ordered that they be baptized with water."
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Niko na memory verse. Yohana mlango wa 3 mstari wa 3 inasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi ufalme wa Mungu.
Makofi kwake. Asante. Aha. So nipate wimbo mwingine. Okay.
Praise God. Amen, amen, amen. Praise God once more. Amen, amen, amen. My name is Vivian Kahai from Jemange PAG under Pastor Emily Shirao. Pigeni makofi ya kijiji. Enyi vijana, mtafuteni Bwana, maana yeye anapatikana. Huyu Yesu,
Yeye anapatikana.
Huyu Yesu,
Yeye anapatikana.
Enyi vijana, mtafuteni Bwana, maana yeye anapatikana. Huyu Yesu,
Yeye anapatikana.
Huyu Yesu,
Yeye anapatikana.
Enyi watoto, mtafuteni Bwana, maana yeye anapatikana. Huyu Yesu,
Yeye anapatikana.
Huyu Yesu,
Yeye anapatikana.
Asanteni.
Makofi kwake. Asante.
Baada ya memory verses hizo, jinsi ambavyo umeweza kuzisikia kutoka kwa wana Sunday School hao, basi tuweze kupata vitendawili. Na mwenzangu, kitendawili si deni, ukikosa nipe mimi. Karibu sana na tuandamane na wana Sunday School hawa jinsi ambavyo wametuandalia siku ya leo.
Tupate vitendawili. Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa David Kadasia. Tandawili. Nilikuwa nimepanda kwa pikipiki refu. Nilikuwa nataka kushuka na ile pikipiki ni refu na nitashukaje?
Alipanda kwenye pikipiki ndefu na alikuwa anataka kushuka. Anaweza shuka namna gani? Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. My name is Grace Makungu. Niko na jibu. Hakuna pikipiki mrefu.
Anasema hakuna pikipiki mrefu.
Amepata.
Amepata, mpeni makofi. Asante. Aha. Nani mwingine yuko na kitendawili? Njoo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Purity Muonja. Niko na kitendawili. Kitendawili. Babu analala lakini ndevu inaonekana.
Anasema babu analala lakini ndevu zinaonekana. Aha.
Wewe njoo. Kuja, kuja, kuja tupatie jibu. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Fensila Kavwaniri. Niko na jibu. Giza.
Anasema jibu ni giza. Amepata. Amenoa. Aha. Nani mwingine atakayetupatia jibu? Wewe enda. Hebu njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina Lorenzo na Nzuzu, niko na jibu. Jibu ni makamasi.
Anasema ni makamasi. Amepata. Amenoa. Aha. Tupate mji. Nani atakayetupatia mji? Aha, tupatie mji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Susan Kagea. Mji ni Mombasa.
Umepewa mji wa Mombasa.
Nilienda Mombasa. Watoto wa Mombasa wakasema nije niwasalimie. Hamjambo.
Hatujambo.
Jibu ni? Jibu ni mahindi. Makofi kwao. Asante. Aha. Nani mwingine atakayetupatia? Njoo wewe utakuja alafu wewe utamfuata. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Vivian Kahai, niko na kitendawili. Kitendawili.
Tega.
Wakorino wengi ndani ya lori.
Wakorino wengi ndani ya lori. Aha. Hebu wewe umekuwa hapa. Wewe njoo. Wakorino wengi ndani ya lori. Wakorino ni watu wa vilemba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina yangu ni Precious Kedogo na niko na jibu. Kiberiti.
Aha.
Amepata.
Amepata, mpeni makofi. Safi. Aha. Yes. Umeshawahi Wakorino? Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Ivan Sali. Kitendawili.
Tega.
Kaa huku na mimi nikae huku tumrembeshe bi harusi.
Kaa huku na mimi huku tumrembeshe bi harusi. Njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Loreto Abel. Niko na jibu. Vipuli.
Anasema vipuli.
Ndio amepata.
Amepata, mpeni makofi. Makofi. Asante. Nani mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Raisa na Nzunzu, niko na kitendawili. Kitendawili.
Tega.
Pikipiki white, pikipiki green, pikipiki brown.
Ehe, pikipiki green, pikipiki white, pikipiki brown. Ah, nani hajafika hapa mbele? Hebu wewe njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Niko na jibu. Mboga, ugali na mchele.
Umeanguka.
Amenoa. Ehe. Hapo mwisho. Ehe, wewe. Pikipiki brown, green, white.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Niko na jibu. Ugali, sukuma na nyama.
Ehe.
Amepata.
Amepata, mpeni makofi.
Asante. Aha. Ugali, sukuma na nini? Na nyama. Ehe, njoo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Asifiwe tena. Amen, amen, amen. Kwa majina naitwa Michelle Mbone. Niko na kitendawili. Kitendawili. Tega. Niko na watoto wengi.
Niko na watoto wengi. Hivyo tu. Abena bana rukulu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Niko na jibu. Kuku.
Anasema kuku. Amenoa. Ehe. Haya. Wengine amko. Mwisho hapo kabisa. Niko na watoto wengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Esbon Mtange na jibu ni kiberiti.
Anasema amepata, mpeni makofi.
Amepata.
Asante. Aha. Niko na watoto wengi, ni kiberiti. Njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Leza Nasusu, niko na kitendawili. Kitendawili.
Tega.
Tege ni kutege.
Tega ni kutege. Tega ni kutege. Aha. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Niko na jibu. Nyayo.
Anasema nyayo. Aha. Amenoa. Nani mwingine? Tega ni kutege. Wandu vitu. Hii hamjui. Ehe. Hakuna. Tumpe mji. Ehe, njoo mpatie mji. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Vivian Kahai na mji ni Nairobi.
Aha.
Nilienda Nairobi nikakutana na watoto wakaniambia niwasalimie habari zenu.
Nzuri.
Jibu ni miba.
Jibu ni miba. Mpeni makofi. Asante. Yes, njoo. Njoo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen, amen, amen. Kwa majina naitwa Michelle Mbone. Kitendawili. Tega. Pita hii na mimi nipite hii tukutane.
Pita hivi na mimi hivi tukutane. Njoo.
Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Ibsen Kedoi na niko na jibu
Jibu ni?
mshipi.
Anasema jibu ni mshipi.
Amepata.
Amepata, mpeni makofi. Asante. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Niko na kitendawili. Mama yangu ni mdogo but anapika chakula kitamu sana.
Mama yangu ni mdogo lakini anapika chakula kitamu sana. Njoo. Kuna wamama wengi hawajui kupika, lakini huyu mama yake ni mdogo anajua kupika. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Ethan Komora na niko na jibu. Jibu ni nyuki.
Anasema jibu ni nyuki.
Amepata.
Amepata, mpeni makofi. Asante. Ah, njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Lizan Mbone, niko na kitendawili. Kitendawili.
Tega.
Kitendawili.
Tega.
Watoto wangu hufa mara tatu kwa siku.
Watoto wangu hufa mara tatu kwa siku. Aha, njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Joelin Nangas. Niko na jibu. Kiberiti.
Aha. Amepata, mpeni makofi. Asante. Aha. Njoo. Watoto wangu hukufa kila siku asubuhi, kiberiti unawasha, mchana, jioni. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Precious Muonja, niko na kitendawili. Kitendawili.
Tega.
Askari mlangoni.
Askari mlangoni. Hey. Njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Frank Terego. Niko na jibu. Jibu ni kufuli. Amepata.
Amepata, mpeni makofi. Makofi. Asante. Aha. Nani mwingine hajafika hapa? Yes. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Pensila Kavanyi, niko na kitendawili. Kitendawili.
Tega.
Kuku wangu tega mibani.
Kuku wangu utaga mibani. Ehe. Njoo. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Jane Sai, niko na jibu. Jibu ni nanasi.
Nasema jibu ni nanasi.
Amepata.
Amepata, mpeni makofi. Asante. Aha. Njoo. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Niko na kitendawili. Kitendawili.
Tega.
Back bandika, back bandua.
Back bandika, back bandua. Nani hajafika hapa? Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Joelin Nangas, niko na jibu. Nyayo.
Nyayo.
Amepata.
Amepata, mpeni makofi. Asante. Aha. Njoo. Njoo tupatie kitendawili chako. Aha. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Easton Komora na niko na kitendawili. Kitendawili.
Tega.
Nyumba yangu haina mlango.
Nyumba yangu haina mlango. Kitendawili kinalingana na nani? Njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Beryl Chelagat. Jibu lake ni yai.
Jibu ni yai.
Nimepata.
Amepata, mpeni makofi. Asante. Njoo tufungie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina yangu ni Precious Kidogo, niko na kitendawili. Kitendawili.
Tega.
Mzee kipara uwanjani.
Mzee kipara uwanjani. Ala. Njoo tupatie jibu. Paya. Njoo. Una ni enjoy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Tasha Akili, niko na jibu. Ugali.
Anasema ugali.
Amepata.
Amepata, mpeni makofi. Asante. Aha. Tupate wimbo mwingine. Nani atakayetupatia wimbo mwingine?
Kanisa la Jemange PAG. Simameni na tuimbe.
Na Sara waliishi miaka mingi bila kumpata mtoto hata mmoja, bila kumpata mtoto hata mmoja. Abraham kweli alimwamini Mungu wake sana. Sara akamzalia mtoto mzuri, akamwita Isaka mwana wa pekee. Mwenyezi Mungu alimwambia Abraham, chukua mtoto wako kamtolee sadaka, chukua mtoto wako kamtolee sadaka. Abraham kweli alimwamini Mungu wake sana. Sara akamzalia mtoto mzuri, akamwita Isaka mwana wa pekee. Mwenyezi Mungu alimwambia Abraham, chukua mtoto wako kamtolee sadaka, chukua mtoto wako kamtolee sadaka.
Makofi kwake. Asante.
Baada ya vitendawili hivyo, umefika wakati wa kuweza kupata mafumbo. Mwenzangu, fumbo mfumbie mjinga na mwelevu ataweza kuing'amua. Karibu sana na tuweze kuendelea.
Tupate mafumbo. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ya Fensila Kavanyiri, niko na fumbo. Fumbo.
Fumbo mfumbie mjinga mwerevu ajitambue.
Nilikuwa nacheza na gold. Sasa hiyo gold ikaenda kwa mfalme. Na kulikuwa na soja, alikuwa anakunywa soda na umbwa. Nitafanyaje niende kuchukua gold yangu?
Alikuwa anacheza na gold na gold ikaanguka ikaenda kwa mfalme. Na kuna soja alikuwa na umbwa na soda. Atafanya vipi? Atafanya vipi aende kuchukua hiyo gold? Nani yuko na jibu? Hakuna. Basi tumpe mji. Nani atakayempatia mji? Njoo mpatie mji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Grace Makungu. Nakupa mji wa Bahai.
Umepewa mji wa Bahai.
Nilienda bahari nikakutana na watoto bahari wakaniambia mjambo.
Hatujambo.
Jibu ni nitaenda kwa soja nitamwambia naita Peter, nitapita. Nitaenda kwa mfalme nitamwambia naitwa Macho. Nitaenda jikoni nitaambiwa mpishi naitwa Waru. Sasa mpishi atakuwa anasema waru inaninyonga. Sasa vile boss anakuja hivi si atakuwa anajua ni mimi naitwa Peter. Atakuwa anajua naitwa Macho. Nitapita nitaenda kuchukua gold yangu. Si soja anajua naitwa Peter, nitapita na nitaenda.
Makofi kwake. Asante. Nani mwingine? Wakati wa mafumbo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Beryl Chelagat. Niko na fumbo. Fumbo.
Fumbo mfumbie mjinga mwerevu ajitambue.
Aha.
Nilikuwa nataka niende nisage unga. Alafu train refu ikapita. Na ilikuwa karibu inafika usiku. Nitafanyaje alafu niende nishage?
Alikuwa anataka kwenda kusiaga unga. Alafu traini ndefu ikapita. Na usiku ulikuwa unafika. Atafanyaje ndio aende kusiaga? Nani anaweza tupatia jibu? Hakuna, tumpe mji. Aha, njoo mpatie mji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Ivan Sali, mji Kitale.
Umepewa mji wa Kitale.
Nilienda Kitale, wanafunzi wa Kitale wakaniambia niwasalimie. Hamjambo.
Hatujambo.
Jibu lake ni hawashagi unga, wanashaga mahindi.
Hawasiagi unga, wanasiaga mahindi. Makofi kwake.
Asante. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Lovely Fidia, niko na fumbo. Shoshangu alikuwa mgonjwa, ni daktari akaniambia nitakana nimpake mafuta taa kwa hiyo kidonda. Alafu shoshangu alikuwa na shilingi 10 peke yake. Shoshangu akaniambia niende nipande boti na shilingi 5 na nirudi na shilingi 5 na make sure nimerudi na mafuta. Ndafanyaje?
Atafanya vipi? Shosho yake anahitaji mafuta wapake kwenye kidonda ndio kipone. Na kwenda kucross na boat kwenda kuleta mafuta ni shilingi 5, kurudi ni shilingi 5. Na alikuwa na 10 bob pekee. Ehe. Nani atakayejibu? Nataka kujaribu. Njoo ujaribu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Yesu Mtangi. Jibu ni nitaambia mtu wa boti anipeleke, nikishapeleka tena atanirudisha. Nitaambia mtu wa duka nipe mafuta, nitamwambia sina pesa. Nitamwambia sina pesa, atarudisha mafuta taa mwage, alafu nitachukua chupa na nirudi nyumbani.
Amepata.
Amepata, mpeni makofi. Asante. Aha. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Vivian Kahai na niko na fumbo. Fumbo.
Fumbo mfumbie mjinga mwerevu aling'amue.
Fumbo.
Fumbo mfumbie mjinga mwerevu aling'amue.
Niko na kuku 11. Moja ni mama yao na hao wengine 10 ni vifaranga. Na mwewe inapita juu. Ni macho ngapi ziliangalia juu?
Amesema vifaranga 10, mama yao mmoja, mwewe akapita juu.
Macho 11.
Macho 11. Amepata, mpeni makofi. Asante. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Niko na fumbo. Fumbo.
Fumbulia mjinga mwerevu aling'amue.
Nilikuwa napita na kulikuwa na maembe kwa mfalme. Na hapo kote kulikuwa kumefensiwa na kulikuwa na soja na umbwa. Hiyo soja alikuwa anaitwa Chubwi. Ningefanyaje ndio niende kuchukua hayo maembe?
Angefanyaje? Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Nancy Anyango. Jibu ni angechukua mawe arushe hapo ndani, huyo soja angedhania wanamuita huko nje, na unaingia ndani unaenda unachukua mawe.
Amepata.
Amepata, mpeni makofi. Asante. Aha. Njoo.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Kwa mama jina naitwa Purity Muonja. Niko na mafumbo. Mafumbo. Fumbo mfumbie mjinga mwerevu aling'amue. Kulikuwa na mama mmoja aliona maji akayakanyaga, mwingine aliona maji hakuyakanyaga, mwingine hakuyaona maji wala hakuyakanyaga.
Ehe. Hao ni wakina nani? Nani atakayempatia jibu? Nani atakayetupatia jibu? Mpeni mji. Nani atakayempatia mji? Njoo mpatie mji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Niko na mji, mji ni Jemange.
Umepewa mji wa Jemange.
Nilienda Jemange, watoto wa Jemange wakasema niwasalimia mjambo.
Hatujambo.
Mama mjamzito na mtoto mgongoni.
Mpeni makofi. Makofi. Asante. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Nancy Anyango. Fumbo.
Fumbo mfumbulie mjinga mwerevu ajing'amue.
Niko na watoto wa saba, wanne wanafanya kazi, mmoja ni mwenda wazimu, wawili wamekufa.
Ana watoto 7. Wanne wanafanya kazi vizuri. Mmoja ni mwenda wazimu, wawili wamekufa. Hao ni wakina nani? Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Joel Mnangasi. Niko na jibu. Ng'ombe miguu minne, mkia ni mwendawazimu, alafu pembe zimekufa.
Amepata.
Amepata, mpeni makofi. Makofi. Asante. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Beryl Chelagat. Fumbo.
Fumbo mfumbulie mjinga mwerevu ajing'amue.
Nilikuwa nimeenda town, alafu mama mwingine akapita na pikipiki na alikuwa ameshika chips kwa mkono. Sasa chips ikaanguka chini na watu walikuwa wengi kwa barabara na alikuwa anatamani kula chips. Nitafanya aje alafu nipate hiyo chips nikule?
Atafanya aje ndio achukue hiyo chips? Kuna mama alikuwa anapita na pikipiki, alikuwa amebeba chipo zikaanguka chini. Na watu walikuwa wengi na alikuwa anataka kuokota. Na hakutaka watu waone akiokota. Atafanya vipi? Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Asifiwe tena. Amen, amen, amen. Kwa majina naitwa Michelle Mbona. Nitajifanya nimeinama alafu nichukue.
Hajapata.
Amenoa. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Niko na jibu. Ndafanya head, shoulders, knees and toes nikiokota.
Amepata lakini hajasema vizuri.
Amepata lakini hajasema vizuri. Amekosea wapi?
Anasema head, shoulders, knees and toes, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Achukue nasema eyes, ears, nose and mouth na akule.
Makofi kwake. Asante. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes. Unaona, unaokota. Ears, nose, mouth umeweka kwa mdomo. Yaani ujanja kama hiyo ya kuokota chipo hamjui. Acheni mchezo nyinyi. Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Asifiwe tena. Amen, amen, amen. Naitwa Lovely Kudia kutoka Jemange Kenya. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Alinipenda kwanza. Amen. Nikampenda. Amen. Tukapendana. Amen. Tukawa mabeste. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. Simpendi shetani,
Makofi kwake.
Natumai kufikia mahali ambapo tumefika hapo, pengine ungeweza kupenda kujumuisha Sunday school yako ama shule yako katika makala haya. Mwenzangu, utaweza kutazama hapo juu na uweze kutumia namba hizo kuweza kuwasiliana na management, alafu kisha wataweza kujumuisha katika makala haya ambayo kila siku yanakujia siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 za asubuhi. Tuweze kupata vichekesho. Mwenzangu, ni wakati wa kuweza kuvunja mbavu na tuweze kupata vichekesho jinsi wana Sunday School hawa wameweza kutuandalia siku ya leo. Karibu sana na tuweze kuandamana nao.
Tupate vichekesho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa David Kadasia na niko na vichekesho. Wase wase. Wase wase. Nasikia jamaa shosho yake ni mlafi mpaka anaonja maji ya ugali.
Makofi kwake. Asante.
Kuna hiki.
Kuna ingine? Aha, tuende kazi.
Wase wase. Wase wase. Nasikia jamaa shosho yake ni mkonde mpaka anavunja biskuti na magoti. Wase wase. Wase wase. Nasikia jamaa ni mnono mpaka anataki na mwiko.
Makofi kwake. Makofi. Nani mwingine yuko na kichekesho? Ah, njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Ivan Sali. Niko na kichekesho. Nasikia mzee ni mjinga hadi anasag boxer.
Makofi kwake. Asante.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord once more. Amen. Nasikia kuna kijana mwingine mrefu kama posti ya stima.
Makofi kwake. Makofi. Asante. Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Stacy Asigi kutoka kanisa la Jemange PAG. Waganga wanasema
Yesu amekufa na sisi tunasema Yesu yuwai. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu anaponya.
nasikia
Kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu anaponya.
wachawi wanasema
Yesu amekufa na sisi tunasema Yesu yuwai. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu anaponya.
wachawi wanasema.
Yesu amekufa na sisi tunasema Yesu yuwai. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu anaponya.
Makofi kwake. Asante. Ketini.
Baada ya vichekesho hivyo, mwenzangu, natumai vimeweza kukufurahisha kwa kiasi fulani, tuweze kupata tongue twister. Tuweze kupata tongue twister na mwenzangu, hivi ni vitanzandimi. Tuweze kuandamana na wana Sunday School hawa na mwenzangu kuweza kufurahia.
Tupate tongue twister. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Beryl Chelagat. Niko na tongue twister. I scream, you scream, you scream. I scream, you scream, you scream, I scream. We all scream for ice cream. Amen.
Amen.
Makofi kwake. Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Susan Kagea na niko na tongue twister. If a mathematician can mathematize mathematics, why can't you mathematize mathematics?
Makofi kwake. Makofi kwake. Sawa. Sawa. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Vivian Kai na niko na tongue twister. Give Papa proper coffee in a copper coffee cup. Give Papa proper coffee in a coffee cup. Give Papa proper coffee in a copper coffee cup.
Makofi kwake. Asante. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Pensila Kavwaniri, niko na tongue twister. Red, yellow, lorry, lorry down the road. Red, yellow, lorry, lorry down the road. Red, yellow, lorry, lorry down the road.
Makofi kwake. Aha. Ni kama anatupatia kichekesho, si ndio? Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Asifiwe tena. Amen, amen, amen. My name is Lavin Mboni. Na niko na tongue twister. Kale kakuku kadogo kakaka kako wapi kaka? Kale kakuku kadogo kakaka kako wapi kaka?
Ehe. Makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Lizan Mbole na niko na tongue twister. She sells at the seashores.
Makofi kwake. Makofi. Asante. Aha. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Ivan Sale na niko na tongue twister. If tie can tie a tie, why cannot tie a tie like a tie?
Makofi kwake. Is a Masai boy, can tie, can tie and untie a tie. If can tie, can tie a tie and untie a tie, why don't I tie a tie and untie a tie the way can tie, can tie a tie and untie a tie? Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni James Saya na niko na tongue twister. A mathematician can mathematize mathematics mathematically. Why can't I mathematize mathematics mathematically if a mathematician can mathematize mathematics mathematically?
Makofi kwake. Safi. Aha. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Beryl Chelagat na niko na tongue twister. Reli za Rwanda zarejelea shughuli zake rasmi.
Makofi kwake. Safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Lizan Mbone kutoka kanisa la Jemange PAG. Karibuni. Mbio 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 itangazeni.
Mbio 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 itangazeni. Itangazeni injili ya Bwana. Itangazeni injili ya Bwana. Mbio. Mbio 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 itangazeni. Mbio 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 itangazeni. Itangazeni injili ya Bwana. Itangazeni injili ya Bwana. Mbio.
Makofi kwake. Asante.
Baada ya tongue twister hizo, umefika wakati wa kuweza kupata hadithi. Na hadithi ilikuwa ni njia moja ya kuweza kufikisha mafumbo, ujumbe. Na hadithi ilikuwa ikisimuliwa ili iweze kuwa na msisimuko.
kuweza kuwafanya wanaokusikiliza kuweza kufuatilia vizuri na kuweza kupata jambo ambalo ulikuwa unatumai kuwafikishia. Na sana sana ilikuwa ni inaweza kuwa ni onyo, ama wakati mwingine ilikuwa ni mafunzo yanapitishwa. Na mbinu hizi mababu zetu walikuwa wakipenda kutumia. Karibu sana na tuandamane na wana Sunday School hawa tuweze kusikiza hadithi zile ambazo wameweza kuandalia siku ya leo.
Aha, tupate hadithi. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Beryl Chelagat, niko na hadithi. Hadithi inahusu kijana mmoja aliyeitwa Akatope. Hapo zamani za kale paliondokea mama mmoja hakuwa amepata mtoto kwa maisha yake. Halafu siku moja akasema acha nitengeneze mtoto kutumia matope. Akatengeneza mtoto, akatengeneza, halafu akaingiza kwa pot na akaomba Mungu wake. Akaomba mpaka ikakuwa mtoto. Halafu mama yake akamuita Akatope. Halafu mama yake akamwambia mvua ikitaka kunyesha unakimbia mbio kwa nyumba. Halafu siku moja sasa alikuwa ameenda kucheza kwa kiwanja na alikuwa anaona mvua karibu inataka inyeshe. Akaanza kukimbia nyumbani, akaanza kukimbia, halafu mvua ikaanza kunyesha, ikaanza kunyesha mingi. Akakimbia mkono ikatoka, akakimbia tena mkono ingine ikatoka, akakimbia mguu ikatoka, tena kichwa ikatoka, akabaki akarudi ikakuwa mchanga kwa pale alikuwa anakimbilia. Mamake akamtafuta, akakuja akapata nguo peke yake. Na hadithi yangu inaishia hapo.
Makofi kwake. Makofi. Asante. Nani mwingine ana hadithi? Hakuna. Okay. Kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. My name is Grace Makungu from Jemange PAG Church under Pastor Emily Shiraf. Pigeni makofi makubwa. Simba wa Yuda leo anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda leo anaguruma. Simba wa Yuda leo anaguruma. Simba wa Yuda leo anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba akiguruma mama waokoka. Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda leo anaguruma. Simba wa Yuda leo anaguruma. Simba wa Yuda leo anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda leo anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda leo anaguruma. Akiguruma mama waokoka. Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba.
Makofi kwake. Safi. Tuketi.
Baada ya hadithi hizo, mpenzi mtazamaji wa Pendo TV, nitakukumbusha tena, pengine ungeweza kupenda kujumuisha wana Sunday School ama ni shule ama katika kijiji watoto wenu kuweza kujumuishwa katika makala haya. Ni jambo rahisi sana. Mwenzangu, tazama tu hapo juu hiyo namba, kuweza kuwasiliana na management na kisha wataweza kujumuisha ama kukupa ujumbe jinsi ambavyo tutaweza jumuisha watoto hao katika makala haya. Tuweze kupata mashairi kutoka kwa wana Sunday School hawa. Karibu sana.
Sawa. Tupate mashairi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Ivan Sali. Niko na shairi. Nilikuwa nalala nikasikia hodi hodi, nilipofungua nikapata ni shetani, nikamweka kofi moja akaanguka akalia, akalia woi woi. Nikarudi kulala nikasikia hodi hodi, nikafungua mlango nikapata ni Bwana Yesu, nikamkaribisha na kikombe cha chai. Asanteni.
Makofi kwake. Makofi. Asante. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina yangu ni Grace Makungu, niko na shairi. Mimi ni birika kafupi na kano, mwaga tu kidogo imwagike tututu. Asante.
Makofi kwake. Asante. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Asifiwe tena. Amen, amen, amen. Kwa majina naitwa Michelle Mbone. Kuna shairi. Try to be kind. Try to be kind in every tree, every person, in every person, big or small, big or small. Help them, help them. It is good to be kind. It is good to be kind. Thank you.
Makofi kwake. Asante. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Majina yangu naitwa Kandi Chemel na niko na shairi. Samaki nyama mdogo huishi ndani ya maji, akiona binadamu huzaa ndani ya maji. Asanteni.
Makofi kwake. Makofi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Nancy Anyango na niko na shairi. Samaki mnyama mdogo huishi ndani ya maji, akiona binadamu huzama ndani ya maji. Samaki mnyama mzuri, ukimla ni mtamu. Asante.
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Jane Sai na niko na shairi. Niliketi nikafikiri, lipi nitatenda? Nina furaha moyoni, nimepata jawabu. Akili ni nywele, wengi hunena. Nilipotaka kusoma sikupata kusomeshwa. Baba yangu na mama yangu walipotelea mjini. Kwa shangazi nikaenda, kazi ikawa. Kwa mjomba nikaenda, kazi ikawa. Siku nyingi zanitia huzuni. Na yule ni baba na yule ni mama. Mbona mkanizaa mkanilete dunia? Lazima lazima munilishe, lazima munivishe. Asanteni.
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Asifiwe tena. Amen, amen, amen. Kwa majina ni Happiness Mejiga. Niko na shairi. Mimi ni birika mfupi tena kanono. Kitaka kunywa chai inamisha kidogo. Asanteni.
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Asifiwe tena. Amen, amen, amen. Niko na shairi. Samaki mnyama mdogo anaishi ndani ya maji, akiona binadamu huzama ndani ya maji. Asanteni.
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Liza Mbone na niko na shairi. You stand before me, hiding me in a shadow, a light that used to blind me, I am now able to follow. You shine as bright as the sun, you light the way for me, no longer living in darkness, for you have set me free. How can I ever repay something I could never afford? I will live for you, Jesus, forever I'll praise you, Lord. Thank you.
Makofi kwake. Makofi.
Asante. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Niko na poem. Good manner, good behavior. A word cut, cut, but cut. Everyone must learn to say a word that show etiquette. When we done a very big mistake, we should learn to say a very big thank you. When you don't know, ask. When you don't have, borrow. When you invite, say congratulations. Word that show etiquette. Thank you.
Makofi kwake. Makofi. Asante. Aha. Aha. Nani mwingine atupatie sasa wimbo mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Jina langu naitwa Raiza na Pigeni shange na tuombe. If you are happy and you know it, you want to say. If you are happy and you know, shake your hand. If you are happy and you know it, you want to say. If you are happy and you know, make your hand. If you are happy and you know, and you really want to say. If you are happy and you know, make your hand. If you are happy and you know, and you really want to say. If you are happy and you know, shout hallelujah.
Hallelujah.
Makofi kwake. Asante. Tupate solo verses.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Izan Mbone na niko na wimbo. My Bible, my Bible and I, my Bible, my Bible and I. Oh, what a wonderful Bible that God gave without measures. We are traveling together. My Bible and I, my Father, my Father and I, my Father, my Father and I. Oh, what a wonderful Father that God gave without measures. We are traveling together. My father and I, my mother, my mother and I, my mother, my mother and I. Oh, what a wonderful mother that God gave without measures. We are traveling together. My mother and I. Thank you.
Makofi kwake. Asante. Yes. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Vivian Kahai na niko na wimbo. I can pray anywhere, any time of day. I can always talk to you and you will hear me. You hear me. 'Cause I don't have to worry, I don't have to fear. I can always talk. You are always me. Oh, I will pray. Lord, I will pray to you. 'Cause I don't have to worry, I don't have to fear. I can always talk. You are always me. Oh, I will pray. Asante.
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Asifiwe tena. Amen, amen, amen. Kwa majina ni Lavini Mbone na niko na wimbo. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, pray every day if you want to grow, if you want to grow, if you want to grow. Read your Bible, pray every day, pray every day if you want to grow. Asante.
Makofi kwake. Asante. Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Kwa majina naitwa Michelle Mbone. Kwa majina naitwa Grace Makungu. Jiandaeni, jiandaeni kwenda mbinguni. Jiandaeni, jiandaeni, jiandaeni kwenda mbinguni. Umeniandaje kwenda mbinguni? Yesu akirudi duniani kulichukua kanisa lake kuelekea paradiso. Umeniandaje kwenda mbinguni? Yesu akirudi duniani kulichukua kanisa lake kuelekea paradiso. Asanteni.
Makofi kwao. Asante. Okay.
My name is Shantela Fandi. Niko na wimbo. Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Alianguka mara tatu kuelekea Golgotha. Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Alianguka mara tatu kuelekea Golgotha.
Makofi kwake. Asante. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Niko na wimbo. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hand up. I gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hand up, I surrender. Gonna sing a song and then I do like this.
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Tuko na wimbo. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. And then I sing a song, and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. Then I sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. Then I sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. Then I sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. And then I sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. And then I sing a song and then I say stop.
Makofi kwao. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Priscilla.
Kwa majina naitwa Stacy Asigi.
Leisure time, leisure time. Enjoy your leisure time when hobbies keeps us busy. Say no to drugs and loitering.
Idle friends, avoid them. Relax and do exercise. Relax and do exercise.
Makofi kwao. Wapeni makofi bwana. Hey. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Susan Kagea, niko na wimbo. I will exalt the Lord at all times. His praise will always be on my lips, on my lips. I will glory in the Lord. Let afflicted hear and rejoice. Glorify the Lord with me. Let's exalt his name together, together. I saw the Lord, and he answered me. He delivered me from all my fears. Those who look to him are radiant. Their faces are never covered shame. This poor man called, and the Lord heard him. He saved him out of all his troubles. The angel of the Lord encamps around those who fear him and delivered him. Taste and see that the Lord is good. Blessed is the one who takes refuge in him. Fear the Lord, you his holy people. For those who fear him lack nothing. For those who fear him lack nothing. The righteous person may have many troubles, but the Lord delivered him from them all. Whoever of you life, life, and desire to see many good days, keep your tongue from evil and do good. Seek peace and pursue it. The eyes of the Lord are against righteous, and he ears the one who take refuge in him. Fear the Lord, you his holy people, for those who fear him lack nothing. For those who fear him lack nothing. Come, my children, listen to me. I will teach you the fear of the Lord. I will teach you the fear of the Lord.
Makofi kwake. Makofi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Precious Moon.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Quinton Vando. Tuko na wimbo.
Rejoice in the Lord as always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord as always, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord as always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord as always, and again I say rejoice.
Makofi kwao. Asante. Aha. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Pensila Kavanyiri, niko na wimbo. When I wake up in the morning, I bow my head and tell God, thank you. It's a new day. If the evil occupation, you gonna ahead and protect me. Thank you. It's a new day. Every say, thank you. It's a new day. Asante.
Makofi kwake. Makofi. Asante. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Vivian Kahai na niko na wimbo. Yesu kawauliza wanafunzi wake. Yesu kawauliza wanafunzi wake, yena wataka kuniacha? Yena wataka kuniacha? Petro akamwambia Yesu, Bwana wangu, nani anataka kukuacha? Petro akamwambia Yesu, yena nataka kukuacha. Hapo ndipo mimi najifunza ya kwamba taniki mwenyewe nitabaki na wewe Yesu.
Hapo ndipo mimi najifunza ya kwamba hata waniseme vibaya, mimi nitabaki na wewe Yesu. Nitabaki na wewe, na wewe, nitabaki na wewe Yesu. Asante.
Makofi kwake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Kwa majina ni Lovely Vijana, niko na wimbo. This is my commandment, that you love one another, that your joy may be full. That your joy may be full. That your joy may be full. This is my commandment, that you love one another, that your joy may be full.
Makofi kwake. Makofi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kwa majina naitwa Ivan Sali, niko na wimbo. Petro na Yohana walikuwa wakikwea majira ya saa 9 kwenda hekaluni kusali. Katika mlango uitwao Mzuri palikuwa na kiwete tangu kuzaliwa hajatembea. Alipowaona akataraji kupata kitu kwao. Wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, ila hiki tukupacho ndicho tulicho nacho. Katika mlango uitwao Mzuri palikuwa na kiwete tangu kuzaliwa hajatembea. Alipowaona akataraji kupata kitu kwao. Wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, ila hiki tukupacho ndicho tulicho nacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Kwa jina la Yesu simama uende. Ghafla akawa mzima, akaanza kutembea, akarukaruka sana, akimtukuza Mungu akisema, hakuna kama wewe, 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 hakuna kama wewe. Asante.
Makofi kwake. Safi.
Baada ya hizo nyimbo, basi tuweze kupata hadithi ambayo naenda kuwasimulia siku ya leo.
Paukwa pakawa sahani ya mchele, giza la mwizi, baiskeli ya watu wote. Paliondokea chenjakaa, kajenga nyumba kakaa, mwanangu mwanasiti, kijino kama chikichi, ya kujijengea vikuta na vilango vya kupitia. Hapo zamani za kale paliondokea paka. Paka alikuwa akiishi mwituni, na kama kawaida hata binadamu wakati wowote ule ambapo mnaishi ama mna uko sehemu fulani, lazima uweze kuangalia usalama wako, uweze kuwa na marafiki, uweze kuwa na majirani ambao mnaweza ishi nao kwa njia nzuri, kwa kuheshimiana, ili maisha yawe bora. Huko mwituni kulikuwa kuna wanyama wale wakubwa, wale wadogo, na ilikuwa inategemea uhusiano ili kuweza kuishi katika njia nzuri. Na huyu Paka hapo kitambo alikuwa ni rafiki ya swara. Walikuwa wamependana na swara sana sana sana. Na katika kupendana kwao walikuwa wakiishi pamoja, wakiishi kama marafiki, walikuwa wakisaidiana kwa njia nyingi, na kitu kikubwa kabisa, paka alikuwa anahitaji swara aweze kumlinda dhidi ya maadui. Paka akishika mnyama ama akipata chakula, anamgawia swara ili naye swara baadaye aje amsaidie kwa vita kama vitaweza kutokea na kuweza kuvuruga ile amani ya paka. Sasa siku moja swara na paka walikuwa wakitembea katika ili kujinyoosha nyoosha viungo, wakakutana na twiga. Basi ugomvi ukatokea, wakapigana. Twiga akampiga swara, swara akatoroka akaenda. Paka akajiuliza, lo, mimi nilikuwa nadhani nimepata swara atakayekuwa akinikinga dhidi ya maadui, kumbe hana nguvu. Basi hapo hapo akaanza urafiki na twiga, wakaongea, wakaelewana, wakaanza kuishi vile vile kwa furaha, kwa pamoja. Sasa wakati huo paka alikuwa akiona nimempata rafiki atakayeweza kunikinga sasa, kwa sababu twiga ni mrefu. Na paka alivyoona zile mbinu alitumia, akaona basi huyu ndio atakayenifaa. Siku zikapita, mwenzangu, twiga wakakutana na pundamilia. Vita vikazuka vile vile. Pundamilia vile alivyo na mateke, mwenzangu madouble kick, wakapigana. Kwa sababu pundamilia ni mweledi sana wa kutumia mateke, aliweza kumlemea twiga. Twiga akatoka mbio akatoroka. Paka akashangaa, huyu twiga mrefu anawezaje pigwa na pundamilia? Basi vile vile hakuwa na budi ila kukubaliana na jambo ambalo limetokea. Wakashikana urafiki, pundamilia na paka, wakaendelea kuishi kwa furaha, kwa amani. Siku moja pundamilia wakitembea wakakutana na nyumbu. Sasa nyumbu wakaanza vita, wakapigana sana na huyu pundamilia. Nyumbu akamshinda pundamilia. Paka akasema, lo, kumbe pundamilia naye anaweza pigwa na atoroke. Basi mimi huyu ndio atakayekuwa rafiki. Wakashikana, huyu nyumbu wakashikana na paka, wakaanza maisha tena ya kuishi kwa pamoja, wakisaidiana kwa mambo mbalimbali. Na hapo paka akaona basi huyu sasa ndio mwenye nguvu kushinda wote. Siku zikapita, miezi zikapita, wakiwa pamoja katika pitapita zao mule porini. Basi huyu nyumbu walikutana na mbogo, buffalo. Vita vikachomoka. Wacha sasa huyu nyumbu apigwe na mbogo, na vile mbogo ana pembe, hizo pembe zake ziko na nguvu. Akampiga nyumbu, akampiga nyumbu, nyumbu akatoka mbio akaenda. Basi paka akasema, hai, nyumbu pia naye anaweza pigwa. Basi huyu mbogo, sasa huyu ndio komesha, mimi nitakuwa natembea naye, tutaishi naye. Wakaongea, wakaelewana, wakaanza kuishi pamoja, wakisaidiana kwa hali na mali. Paka akiona sasa nimempata yule mwenye vita kushinda wote. Wakaishi. Katika pita pita zao, huyu mbogo wakakutana na tembo, elephant, wengine wanamuita ndovu. Wacha vita vitokee.
Tembo alikuwa anaweza kung'oa mti na kumrushia huyu mbogo vita, na wakati huo paka amesonga kando anaangalia tu vita, kwa sababu sasa yeye hawezi pigana. Wakapigana siku nzima, mbogo akatoroka. Paka akasema, aha, mimi nitamfuata huyu ndovu. Huyu ndovu sasa ndiye atakaye niwe kunilinda maisha yangu vizuri. Wakaongea, wakaelewana, wakaanza kuishi. Wakawa wanatembea pamoja, wanasaidiana mambo, maisha yao yalikuwa mazuri kabisa. Siku moja wakiwa wakitembea, wakakutana na simba. Wacha simba aanze kumrarua ndovu, akamrarua. Wakapigana, walipigana sana. Kisha ndovu akaanguka chini, simba akamla. Paka akasema hapana, simba sasa ndio mwenye nguvu kushinda wote, mimi huyu ndio nitafuatana naye. Wakafuatana, wakaanza, wakaishi, wakatembea kwa pamoja, na hiyo hizo step zao wakikanyaga, wanakanyaga kwa madaha kwa pamoja, wakaishi vizuri sana. Walikuwa wakipata sasa chakula, nyama, wanaweza kula kwa pamoja. Siku moja muwindaji alikuwa anatembea akiwa na bunduki yake na vifaa vya kuwinda kabisa. Wakakutana na huyu simba, akamlenga na akapiga risasi moja, simba chini, akafa. Akachomoa kisu chake, akakata nyama kidogo, akaweka begani. Paka akamwambia, mwenzangu, tunaweza ishi na wewe, uwe ukinilinda tukiwa pamoja. Mwindaji akasema hakuna shida. Wakaanza safari, wakitembea, paka sasa anamfuata huyu mwindaji kwake. Kufika nyumbani, paka aliona maajabu. Mama alitoka ndani ya nyumba, akaja tu kwa urahisi bila vita, akaweka mikono hivi, mwindaji akatoa nyama, lile pande la nyama alikuwa amebeba, akampa mama. Paka akasema kumbe hata huyu hawezi, huyu ndio mwenye nguvu. Paka akamfuata mama mpaka jikoni, wakaongea, wakaelewana, wakaanza kuishi hapo jikoni. Mwenzangu, ndio wakati huu unaweza mkuta paka jikoni wakiwa na mama, kwa maana kwa hawa wanyama wote mama ndio aliibuka mwenye nguvu. Natumai siku ya leo hadithi hii imeweza kukufurahisha sana, imeweza kukujuza kwa nini paka hupenda kuishi jikoni. Hadi wiki ijayo ambapo nitakuwa nakusimulia hadithi nyingine. Ni mie wako Shadrack Maguli. Asante.
Baada ya hadithi hiyo, tuweze kutazama kipaji cha mtoto huyu ambaye ametuandalia siku ya leo, jinsi ambavyo anacheza mpira, yani danadana ama wengine wanaita kupepeta. Hebu tumtazame tuweze kujienjoy pamoja naye.
Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono, usiniache Yesu, tembea nami.
Na baada ya huo mpira wa kudanadana, tuweze kupata fashion show ama wanamitindo wetu jinsi ambavyo wanaenda kututumbuiza siku ya leo. Karibu sana.
Jerusaleme igongoli lyangana aho akabyalwa masia nkomoji wa bano balamona akolalaga getendege mwilunde yeyeye oseba olala. Jerusaleme igongoli lyangana aho akabyalwa masia nkomoji wa bano balamona akolalaga getendege mwilunde seba olala no nene no lala oseba olala no nene no lala oseba olala no nene no lala. Hallelujah, non teme Jesus. Hallelujah, non teme Jesus. Balamona akolalaga ketendege mwilunde balamona akolalaga ketendege mwilunde nemva jolieha nenzoka jolieha nembiti jolieha neshimba jolieha nemva jolieha nenzoka jolieha nembiti jolieha neshimba jolieha.
Anyihanzu itunda akoligwe ulumanya nitunda kilunde. Ah.
Jerusaleme temple ya solo esika abotamaki Yesu Kristo e mokonzi ya bakonzi tokomona ye akokita neti ndeke kowuta likolo ye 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 ye. O Yesu olala akomata na ngai mpe nakomata o Yesu na yo mpe okomata o Yesu akomata na ngai mpe nakomata na yo mpe okomata o Yesu akomata. Haleluya Seigneur Mokonzi Jésus. Haleluya Seigneur Mokonzi Jésus. Bakomona akokita neti ndeke ya likolo bakomona akokita neti ndeke ya likolo yeah, yeah, yeah. Bakokumbamela ye na lion na tigre na leopard na ntango akokita bakokumbamela ye. Kozonga ya Yesu. Ah. Kozonga ya Yesu, miso nyonso ekomona ye, bagenu nyonso ekogumbamela ye, mingongo nyonso ekobelela ye, mpona kolakisa ye nde mwana Nzambe. Kozonga ya Yesu, miso nyonso ekomona ye, bagenu nyonso ekogumbamela ye, mingongo nyonso ekobelela ye, mpona kolakisa ye nde mwana Nzambe. Kozonga ya Yesu, miso nyonso ekomona ye, bagenu nyonso ekogumbamela ye, mingongo nyonso ekobelela ye, mpona kolakisa ye nde mwana Nzambe ye. Kozonga ya Yesu, miso nyonso ekomona ye, bagenu nyonso ekogumbamela ye, mingongo nyonso ye akokita neti ndeke kowuta likolo ye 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 ye. O Yesu olala akomata na ngai mpe nakomata o Yesu na yo mpe okomata o Yesu akomata na ngai mpe nakomata na yo mpe okomata o Yesu akomata. Haleluya Seigneur Mokonzi Jésus. Haleluya Seigneur Mokonzi Jésus. Bakomona akokita neti ndeke ya likolo bakomona akokita neti ndeke ya likolo yeah, yeah, yeah. Bakokumbamela ye na lion na tigre na leopard na ntango akokita bakokumbamela ye. Kozonga ya Yesu. Ah. Kozonga ya Yesu, miso nyonso ekomona ye, bagenu nyonso ekogumbamela ye, mingongo nyonso ekobelela ye, mpona kolakisa ye nde mwana Nzambe.
Na baada ya wanamitindo hao wa Jemange PAG Sunday School, mwenzangu, hebu tuweze kupata kitumbuizo, na huu ni wimbo wa gospel dance, jinsi ambavyo watoto hawa wameweza kutuandalia siku ya leo.
Jiandae. Oh, ya mbinguni silele mama, mengi sana sana, baba, oh, kulichukua kanisa lake kuelekea paradiso, paradiso, paradiso. Oh mama, oh kaka, dada yangu, mama yangu,
Jiandaeni, jiandaeni kwenda mbinguni.
wachungaji na wamama wainjilisti, oh, wazee wa kanisa wote wote, waumini wote, jiandae mikanda.
Jiandaeni, jiandaeni, jiandaeni kwenda mbinguni, safari ya mbinguni. Silele mama, misukosuko, mawimbi ni mengi, tujifunge mikanda, inueni beramu, mukae tayari kwenda mbinguni.
Hallelujah.
Umejiandaje kwenda
Baada ya gospel dance hiyo, mpenzi mtazamaji wa Pendo TV, ilikuwa ni furaha yangu kuweza kuendelea, lakini muda umetupatia kisogo. Nitakuwa na kuaga kwa leo hadi wiki ijayo, siku na saa kama za leo. Kwa heri na Mungu aweze kukujaza baraka tele.